أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي جعل رمضان ركن من أركان الإسلام وفرض فيه الصيام، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العلي العظيم. وبعد. Wapenzi watazamaji, hizi ni salamu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunakusalimieni na tunakuombeeni dua, kwa sababu ni kipindi ambacho inatakiwa watu tuombeane sana dua. Mbele yangu hapa niko pamoja na mashekha wawili maarufu katika chaneli hii, washakuwa ahlibaiti wa chaneli hii, tena wanafamilia wa chaneli hii, ambaye ni Shekhe Qattan kwa umaarufu wake pamoja na Sheikh Haidar kwa umaarufu wake. Alhamdulillah, kwanza kabisa nisiwe mwizi wa fadhila, naomba nichukue fursa hii kumshukuru dada mmoja mbele za watu. Kama nitakosea sio dada basi inshallah atanisameh, lakini kifupi, kuna mtu kaona mwezi wa Ramadhani huu ni wa kutasaddaq, alileta viroba vizima vitatu vya tende. Hii kwa kweli ni sadaka kubwa sana, viroba vitatu vya tende. Katika viroba hivi mpaka niliuliza ni vyangu au pengine ni mizigo ya biashara. Mbia hapana, hivi vinaenda kwa Sheikh Uthman. Basi alhamdulillah nilivyopata baraka ile, na nimwambie tu, tokea kuzaliwa sikuwahi kupewa tende hizo kwa ajili ya wafungaji. Kwa hiyo niliona ni sadaka bora kuliko maelezo. Walionizunguka wote katika kituo changu hiki walipata sadaka ile, hakuna alokosa. Lakini nikapata safari ya ghafla kwa mambo yangu ya kiprivate, nilikwenda Tanga, na siku ya leo ni Jumapili, leo ya tarehe 10 mwezi huu wa 4 mwaka 22. Ni jana nilitoka safari hiyo, nilipata kutua kwenye kijiji chetu. Basi pale zilitembea zile tende tena, na mimi nilifurahi kwa sababu watu wanafurahi, wakapata sadaka zile, mashaallah. Lakini upande wa pili nikaenda kusali pahala msikiti wa Ijumaa, msikiti tulosomea sisi, waumini wake kwa waume wote hakuna alokosa. Unajua kijijini mtu hata umpe kokwa mbili za tende kwake ni jambo kubwa, na humshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na usione hivyo, mwingine yupo kijijini hajui tende ni nini, basi ule mshtuko tu unatia furaha katika nafsi yake. Basi nilizigawa mara mbili kwa sababu nilikuwa naenda misikiti miwili, nilikuwa dhuhuri au baada aljumaa, walinipa khutba na baada alkhutba. Lakini pia vivyo hivyo kukawa kuna msikiti mwingine wa maudhu baada al-asr. Basi huwa Ijumaa walipata tende na ule baada al-asr walinisubiri kwa sababu nilichelewa, nikafika nikasali, na tende viroba vitatu vile viliishia hapo. Japo nyumbani niliwaambia kwa sababu hii ni sadaka nimepewa mimi na sikupewa nigawe, lakini wacha niizidishe. Kwa hiyo toeni nyingi afu zibaki kidogo ili na sisi tupate kuftari. Kwa hiyo nataka tu kushukuru kwamba ile sadaka alhamdulillah tumeipokea, na sikuwa na njia ya kuishukuru kwa sababu sikumjua mletaji ni nani, lakini kupitia hawa mafundi mitambo, hawa makameramani, alhamdulillah kukiwa kuna mizigo wanatufikishia. Kwa hiyo yule ambaye ametasadaka asije akaona shekhe hajanipigia kunishukuru, mbona namshukuru. Namshukuru sana atakapopata Kuisikiliza chaneli hii kwa sababu sikumjua ni nani, lakini nimemwombea dua. Asante sana. Asante. Nami nimefungua kinywa katika saumu kupitia tende yake. Ni tende mzuri kabisa, nilitokea nchi ya Oman huko. Hizi ni salamu zote za Ramadhani. Asanteni sana. Leo sisemi mengi kwa sababu ni salamu za Ramadhani, wala sitoi aya wala hadithi, lakini najua tupo katika mwezi wa kheri, mwezi wa kutoa. Shekhe Katani japo kwa dakika moja atasema neno kidogo kutoa salamu za Ramadhani na Sheikh Haidar. Lakini katika hilo pia, katika salamu za Ramadhani, inshallah mimi nitakwenda kusali Idi kule Tanga. Jambo niloliendea limezalisha jambo, imeonekana ile chachu kwamba baraza la Idi tukalifanye kule. Sasa nimekusudia hapa kati niruke mara moja, nipande ndege niende Burundi kidawa, lakini bahati nzuri mwenyeji pia kidogo ana hali ya maradhi, na ili afaidi mihadhara tuhame msikiti na msikiti, kwa sababu anasema lengo la kukuita naye ataka pia kusikiliza muhadhara. Na haitokuwa vizuri si tunaenda nyumbani kwake alafu tumuuguze anavyosema. Kwa hiyo pengine ile safari ya Burundi ikakatwa, ila Ramadhani hii nimekusudia kila mwezi niupe japo siku tatu nizunguke Ramadhani hii. Mimi kuna sadaka nimewabebea watu wa mikoani, kwa sababu unajua vijijini hali zao dhaifu hali. Nimewabebea sadaka ya kuwasomea ruqya, ya kuwaombea dua za mahasadi na kila kitu, na hili ni jambo muhimu. Hii sadaka hii nimeikusudia, na yote atakayeniona nimeingia katika mkoa wake aseme shekhe, hii sadaka uliotuletea. Kwa hiyo nimekusudia kubeba kundi kubwa kutoka na gari zaidi ya moja, kuchukua quraa wasomaji hawa. Kwa hiyo hiyo ni sadaka yangu ambayo nimeiweza, lakini natamani ningepata nguo, vyakula, mafuta, angalau kila nikifika pahala kupata kutasadaka, japo hawakusema, lakini unajua hivyo tena mtu kumwacha na sura ya sikukuu, kwa sababu nami nafanya kazi, nami ni mfanya biashara, nafanya kazi. Nikiwa nimezidiwa sitoenda, lakini ule mkoa wangu mimi wa Tanga nitauwekea siku 5 kabla ya Eid al-Fitr. Ule mkoa insha Allah nipate takrima ya watu pia nitaiweka nikaitoe kule, kwa sababu nitaenda kule kwenye Idi tena, watu watakuwa wananiangalia, leo Sheikh kaja na jambo gani? Unajua ukitoa kitu kidogo tu unafungua nyoyo za watu. Sikupata chochote kupitia watu, kwa sababu sitaki kuomba, basi kile nilichokuwa nacho mimi hata kama ni kidogo nitawapelekea, angalau hata lile eneo ambalo nitafikia. Lakini natamani, mimi napenda kutoa, sema ndo ile pawa bado haipo, lakini inshallah kusoni hii ninayo, na yani natamani mimi hata ifikie siku yani nalisha watu tu chakula hata Tanzania mzima. Hii ni baraka kubwa. Na Mwenyezi Mungu akikupa tamaa ya kusaidia watu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yangu na Sheikh Haidar na Sheikh Katani, salamu za Ramadhani. Mimi sisemi kitu, tuwasikilize angalau kwa muda mchache inshallah. Barakallahu fikum. Karibu Sheikh Katani, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii kuongea nanyi kupitia Othman Michael TV Online, TV ambayo imenifanyia makubwa, na mimi nakutoleeni shukrani nyote ambao mnanisikiliza, na nimshukuru yeye pia ndugu yangu ambaye amesema kila mnapopata fursa kazi yenu ni kuniangalia tu nipo au sipo, lakini pia hakuna ambacho mmempa, wape wale vijana, wape wale walemavu, akawa hajafikisha. Wallahi billahi tallahi na nasaumu. Kwa hiyo na yeye pia namshukuru Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
Ndugu zanguni, salamu za Ramadhani kwenu, sitokuwa na ajizi kwa sababu Ramadhani imeingia, nanyi mnatakiwa ni vizuri mkatuangalia sisi. Shekhe yeye haombi kulingana na mazingira ya shughuli zake, na kweli ni mtu wa tiba, kwa hiyo Mungu anamjalia, lakini na sisi tunasisitiza msaidieni, kwa sababu kumsaidia kwenu ndiko kupona kwetu sisi. Lakini mimi naomba mnihudumie kwa ajili ya Ramadhani. Kiukweli Ramadhani ya mwaka huu kidogo ina ugumu, kwa sababu utoaji kwangu umekuwa mgumu. Sio kwamba sipati, lakini sio sana mwaka jana. Na mwaka jana nilineemeka kupitia taasisi hii, kupitia TV ya Othman Michael Online TV. Kwa hiyo nasisitiza kupitia fursa hii adhimu ya utoaji wa salamu za Ramadhani niliyopewa, na natanguliza shukrani za dhati kwa wale wote ambao watakaodiriki kunisaidia ama kutusaidia mimi na mwenzangu Sheikh Haidar kwa namna moja ama nyingine. Mwaka jana tulisaidiwa na nyinyi watu wa Othman Michael TV Online, kinyume na watu waliotuzunguka. Kwa hiyo tunatamani kupitia kilma ya Sheikh Othmani ambaye naamini ataweka msisitizo baadaye, ili na nyinyi mtukumbuke, ili tuweze kufunga katika kupunguza yale yanayotuzunguka. Tunazo familia na sisi ni watu wa da'wa. Unapomsaidia mtu wa da'wa, maanake ni kwamba kabuli inapatikana kwenye mwili. Wachilia mbali wale watoto wadogo watakaokula, watakaovaa, maanake ni kwamba utakuwa wewe umepata neema moja. Na naheshimu utaratibu kwa sababu ni nafasi adhimu nimepata. Nashukuru sana, lakini nasisitiza simu yangu ni 0713661164, inapatikana hata katika WhatsApp, na kuomba naombeni mtusaidie. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hebu irudie tena kwa kutaja ile 255.
Nini?
Nasema uirudie tena namba kwa kutaja kodi yetu ya Tanzania jumlisha 255.
Ukitaja ili watu wa nje waweze kupata ni
Jumlisha
jumlisha
250
255 jumlisha 255 071 jumlisha 255, alafu unataja jumlisha 255 713 66 11 64.
sifuri iue. Inshallah.
Shima alaikum ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishieni kila la kheri.
Pengine una kitambulisho chochote, labda mtu katuma kwa njia ya benki, atumie jina gani?
Jina langu ni Muhammadi Katani Dama. Ninacho kitambulisho cha uraia na bahati nzuri hata kadi ya benki ninayo, lakini ama na benki, lakini namba sizikumbuki. Zikihitajika mwambieni Sheikh Uthmani ataniambia na mimi nitazileta kwake.
Inshallah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu watazamaji na atakayesikiliza kama mimi wa chaneli yetu hii pendwa kabisa Othman Michael Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale mlipo. Nami najua kwa upendo wenu, kwa namna mnavyothamini na kuitambua na thamani ya salamu hii mtakuwa mmeitikia. Kikubwa sana tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mbalimbali, kwa fadhila mbalimbali. Lakini miongoni mwa fadhila hizo ni kutuletea katika ardhi hii na kutukutanisha naye ndugu yetu, mdogo wetu Sheikh Othman Michael. Wengi nje kwa mnamtamka hivyo.
Sisi hapa tumezoea kusema Othman Michael. Kijana huyu Allah atulindie, Allah atuhifadhie. Tunasema mkuze kwa sababu kukua hakuna mwisho, kukua kuna maana nyingi tu. Kama kimo chake itabidi kiwe mwisho hapa kwa maana ya kimo cha wajihi wake, basi akuzwe kiuchumi, akuzwe kielimu, akuzwe kiimani. Kwa sababu hivi ndio misingi hasa ambayo imefanya mpaka leo tuko na yeye hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichukua naomba mimi mumsaidie kijana huyo, mumsaidie. Mzigo unaobeba ni mzito sana, mzigo mzito, kwa sababu sisi tunapokuja hapa kwanza hatulipi hii channel, hatulipi, lakini pia yeye ndo anayeingia gharama ya aiza kutia mafuta kwenye gari tupeleke mpaka majumbani mwetu. Lakini sio hivyo tu, kama magari yametoka yote, analazimika kumuita mtu yoyote wa taksi, iwe ya bodaboda au gari, gharama za usafiri wa kurudi. Hatutumi sisi, hatuambii sisi, lakini Waswahili tuna maneno yetu yanasema, uso umeumbwa na haya. Haya ni makubwa sana anayobeba kijana. Sasa basi, nyinyi mnapozidisha juhudi ya kutusaidia sisi, mnapoongeza nguvu ya kutusaidia, yeye angalau anapata nafasi ya kufanya mambo mengine. Yako mambo mengi yanatakiwa yayafanye ya familia, lakini wahitaji sio sisi peke yetu. Kuna wengine wengi ambao hata wakipewa nafasi hapa hawawezi kusema. Sisi tunayaweza haya kwa sababu shughuli yetu si ni dawa, ni wazungumzaji. Hivyo basi, ndugu zangu, popote pale mlipo, tafadhalini tunakuombeni itikieni wito huu tena kwa nguvu. Kiukweli mwaka huu kuna usinziaji umetokea mkubwa. Sasa kutokana na usinziaji huu, wakati mwingine tunatishika sisi kama binadamu, kwa sababu hatuna mahali pa kwenda kusema, ila kwenu nyinyi wenzetu katika imani ambayo mnajua thamani hii ya jambo tunalolisema. Mwenzetu Sheikh Othman kaijua thamani hiyo, anapata hasara ya kulipia matangazo haya yawafikie. Basi mwitikio wenu tafadhalini sana uwe ni ule unaofanana na mwaka jana au kupita. Sasa mambo ni mengi ya kufanya, mambo ni mengi ya kusema, hatuwezi kusema kila kitu. Sisi ni binadamu, tuna haya. Sisi ni binadamu, hatuwezi kujiumbua kila kitu tuseme hapa, si vizuri. Nyinyi ni watu wazima, mnajua tunachosema ni nini na mahitaji yetu ni nini na maana ya mahitaji ni nini na thamani ya binadamu mbele ya familia yake hasa ni pale anapotimiza mahitaji yao. Linaposhindikana hilo, mapungufu yanatokea. Kwa hiyo ndugu zetu, nyinyi mnatulinda katika kila kona, tunaomba msaidiane naye kijana huyo, msaidiane naye kwa maana ya kuitikia hii miito. Tunashukuru watu wawili watatu ambao mnaitikia, tunashukuru, lakini kusema ukweli bado hatujakidhi zile haja zitakikanazo ndugu zangu. Lakini kwa wale wote ambao mnashiriki na kuitikia japo kwa uchache wetu, Allah walipe, Allah wahifadhi. Kijana wetu Mwenyezi Mungu akulinde na wewe, akuhifadhi. Kila kilicho mbali inshallah Allah akuletee, kilicho kigumu akulainishie, kilicho kizito akuepesishie. Hatimaye tupate mwisho uliokuwa mwema sote, azifariji na kuziburudisha nafsi zetu. Na wewe kwa sababu ni asbabu ya faraja ya nafsi zetu, tunamuomba Allah akufariji kwa namna anayojua yeye kwamba utafarijika inshallah, pamoja na familia yako. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sumu taswihu, fungeni mpate afya. Tusikwepe wala tusitafute alternative yoyote ya kukwepa funga. Ndugu zanguni, tufunge. Huu ni usia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi kwa haya nikomee hapa. Ni ndugu yenu katika imani, anayetaka kunifuata basi aanze na alama ya jumlisha 255 kisha 86 37 09 19. Hii ni namba inapatikana kwa WhatsApp, na kitambulisho changu cha uraia ni Haidar Ramadhani Msiru. Hayo ndo majina yangu.
Lakini pia kadi ya benki ya Amana, Amana Bank pia tunayo, nayo namba yake ni 0023 00 65 730 0 0 0 0 1. Asanteni sana na karibuni ndugu zangu, ni hamaskeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana mpaka wakati huu tumeafikiwa kusema neno hili, na niseme kitu kimoja, msione sina hisia kali za kusema. Wanasema Waswahili, njaa mwanaume, saumu imetukamata, tuko taabani, na hapa tena tunataka kumaliza siku, muda umekwenda, na si wengine ndo makari tumetoka kukamata majini huko kuwasomea watu kisawasawa. Kwa hiyo naongea, lakini sio yule Othman Michael wa siku zote. Lakini ningekuwa niko fiti, basi ningezijaza roho zenu kuhusiana na maisha ya walimu hawa. Wallahi ladhim, ya reti wangekuwa wako sawa ile kampani ya mwaka jana, na imani kila mmoja angekuwa na mtaji wake, kama ni duka lake, kama ni kuendesha pikipiki yake. Lakini tutakachowapa hawezi kukizungushia kwa sababu ya mtihani wa kukosa macho. Huu ni mtihani mkubwa kuliko hata wa mlemavu.
Sana.
Hapa sisemi vibaya, kuna ndugu yangu kaja zaidi ya mara moja hapa, ni mlemavu. Huyu mlemavu bwana amenipigia simu, kwa sababu nina simu nyingi, akiongea huku baadaye anapiga simu ya kule, watu wanaona kana kwamba anafanya kero. Nikamwambia shekhe, ndo mimi Othman, wanasemaje? Nikamwambia shekhe, mimi nina shida ya viatu, nikipata tu viatu ndo shida yangu, nifanye kazi zangu za kutafuta riziki. Nikamwambia haya, njoo. Nikaja nikamwona kweli ni mlemavu, nikamwezesha hiyo pesa anayohitaji. Manake anasema mimi sihitaji hata pesa, nipe hata hivyo viatu ninunulie tu. Miguu yake imejikunja. Ina maana kwa sababu macho anayo, ataka akachakarike. Mwingine utamkuta ni mlemavu, atakuwa ndani ya ule ulemavu anaomba nini? Awezeshwe bajaji, awezeshwe bajaji akachakalike. Lakini mlemavu wa macho hivi vyote havimfai, japo vina msaada na watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema niombe Ramadhani hii mpaka Ramadhani zijazo, mpaka dunia kumalizika, kwamba itoshe Ramadhani hii tuone ili jambo si la msimu, si mpaka ukumbushwe, lichukueni kila mtu alione lake. Kwani wewe katika maisha yako lisail wal mahrum, mali na haki ya watu wengi, ukawa katika fungu zako za mali umetenga kwamba inshallah moja kati ya hawa mashehe inshallah japo 100,000 mimi nitaendesha maisha yake mpaka nitaondoka duniani. Huwezi ukajua kitakachokuokoa kwa Mungu. Unaweza ukakuta mimi hapa nikafika kwa Mwenyezi Mungu, yale ninayotarajia kwayo yakawa hayajakubalika. Pengine nitasema mashallah, nafanya kazi ya dawa, hili Mungu mwenyewe si anaona watu wanavyopata hidaya. Nikifika kwa Mungu, Mungu akakwambia hii dawa sijaikubali, pengine haikuwa na ikhlas. Pengine unasimama usiku, unaambia hichi kisimamo chenyewe hajakikubali. Unaweza ukakuta sababu ya mambo yote kabisa, unaweza ukakuta amali ambayo imekufikisha wewe ni hao wazee kuwapa nafasi kila mara na kuwaongelea jambo lao kwa Mwenyezi Mungu. Ndo maana mimi kila nikilifikiria hili jambo huwa sichoki. Hili jambo kila nikilifikiria sichoki, kwa sababu Mtume ametuambia wala tahqiranna minal ma'rufi shay'a, katika mambo ya kheri usidharau chochote. La tahqir, usiwe na dharau. Ah, mishe katani basi, mimi sina swali bwana. Umeona sasa? Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie usidharau japo unaishi mbali. Tunawataja sana mbali kwa sababu uwezo wao umepevuka zaidi kuliko hata pengine waliokuwepo huku. Kwa hiyo mimi nasema katika mishahara yako weka hata 100,000 tu, ambayo hii itakuwa ni $50 tu. Hii $50 kwamba inshallah hii $50 Chagua mmoja kati ya hawa, hii tu ndo maisha yangu nitampa. Wewe iona ndogo, wallahi hiyo atakuwa anakuombea dua kila siku kwa sababu umemsaidia. Kwa sababu hawana njia nyingine ya kupata riziki isipokuwa riziki yao ipo mikononi mwa watu. Wallahi wabillahi watallah, si wao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi hata mimi na wewe. Ukipata hali za kama wao, lazima utaishi kwa kuwahitajia wenzio. Mimi na wewe tunajeuri kwamba nimuombe yule kwa nini, wacha nikaangalie nikahangaike. Kwa sababu zana unazo, una wasaili, una njia, una turukati, Mwenyezi Mungu kakupa neema. Ndio maana Allah akasema akimjaribu mtu kwa mtihani wa macho, zawadi anampa pepo. Wewe unaona mchezo? Kwa nini asiseme akimjaribu kwa mikono au miguu kukatika? Macho. Kwa sababu acha kupata kitu, hiyo kuishi tu bila we hata uoni, hiyo yenyewe ni dhiki ya hali ya juu. Hiyo ni dhiki ya hali ya juu, wallahi ni dhiki ya hali ya juu kweli kweli. Usi unaitizama hii klipu hii, nakupa mtihani, funga macho nusu saa au dakika mbili tu, pakizwa kwa boda boda we na mtu unayemwamini, halafu funga macho kama utakubali. Utafikiri hayo macho yako ana bleki, uwezi, unaona anaweza akantia kwa gari huyu. Na maana unalinga na yale macho yako. Ufikiri kweli Sheikh? Ni siku moja anajifanyaga exercise hiyo. Naenda anasema ngoja nijaribu kujifumba macho. Yaani kifumba tunaona kama tunataka kupata ajali. Sasa mtu kashakinai, nitakapopelekwa ni hapo, nitakaporudishwa ni hapo. Sasa na sisi tuna haki ya kuwafariji kwa sababu Mwenyezi Mungu kaweka hivyo, angalau tupate nasi kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho la kuhitimisha, moyo wa kutoa watu wanao ni kubakia taufiki ya Mwenyezi Mungu kutekeleza. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alisema inshallah ikiingia Ramadhani atatasadaka dala 100 kwa ajili ya Sheikh Haidar. Yale maneno tuliyazungumza kwenye klipu, kama akiwezeshwa basi ile tulozungumza mara ya pili, Sheikh Haidar bwana, yule bwana ile klipu aliipata, alifurahi sana, akasema sasa hapo ndo nimechonganishwa kabisa, lazima nitekeleze. Tena akanambia sasa hivi sasa sio dola 100 tena, nitatoa 200. Amesema hivyo, nitatoa 200. Hizi 200, 100 utampa huyo bwana Haidar, alafu 50 aliniambia utatafuta sijui maskini 10 au watu 10 wasiojiweza. Sasa sawa, hajaituma bado, akituma nitamuuliza, utawapa hiyo dola 50. Nikiwa nimetoa macho kama mjusi, nasikilizia je 50 iliyobakia. Bwana akairejesha kwangu, asema sasa na wewe usije ukaona chapati zinanukia tu, hiyo 50 itarudi kwako. Alisema kwa furaha. Nataka tu kuonesha kwamba watu wanatekeleza, wanafuatilia darasa hizi, na sisi tunasema tunakuongezea klipu hiyo nyingine mpaka hapo inshallah. Kutekeleza ni majaliwa, usitekeleze Allah subhanahu wa ta'ala amekulipa, so tayari ushatufurahisha hata kusema hivyo. Mi hawa mashekhe wakisaidiwa nasikia furaha sana. Nilivyokuwa mdogo Sheikh Katani bwana, wallahi Mwenyezi Mungu anajibu dua mpaka za zamani, hata mtoto akiwa mdogo. Mimi kuna dua nilivyokuwa mdogo niliziomba, naona sasa hivi zinafanya kazi. Dua ya mwanzo, japokuwa kuna nyingine niliiomba, saa nyingine nasema sijui niliomba sawa au niibadilishe itakubalika. Niliomba dua tatu. Kwanza nilikuwa nikiwahusudu sana nikiona watu wanatoa mawaidha. Yaani nikimwona mtu ni mfasaha, nilikuwa na wish, nilikuwa natamani if I were you, yani ningekuwa kama wewe, ningekuwa kila siku mimi nasali na sujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka. Yani mimi niwe kama Mazinge, mimi niwe kama sijui Kipozeo, mimi niwe sijui kama nani mfano wake. Yani wale mashehe wa zamani, lakini mashehe wa zamani walikuwa si hao. Nao hao pia wa zamani bwana. Lakini walikuwepo kina sijui Sheikh Omar Bashiru, kina sijui Sheikh Nasor Bachu, walikuwa wakiwika, ukisikia wakipita unachanganikiwa. Sasa mimi nilikuwa nikisikia tu hata mhadhiri akizungumza, Yaani kwanza nilikuwa namuona kana kwamba ni mtume. Basi zile udogo wangu, nilikuwa mdogo kweli kweli, niko skuli sijui chekechea sijui, nikawa naomba dua. Hapana, ilikuwa mbali ya chekechea. Baada ya kusilimu nikawa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu nijalie na mimi siku moja niwe mzungumzaji, watu wananisikiliza, mnipe hichi kipaji hichi, nitajisikia burudani kiasi gani. Bwana, hili Allah akanipa. Lakini kunikumbusha siku moja nipo kwenye khutba ya Ijumaa pahala nilipita, sio khutba, msikiti uko Bungoni kwa shekhe mmoja aitwa Shekhe Wakati, aliniita nizungumze bayana ya tabligh. Basi niliongea, mimi niliona niliongea kawaida muda mrefu sana. Akatokea bwana mmoja tunaona naye mtaani kila saa ananiangalia anasikitika. Nikamwambia sema bwana, vipi? Akasema shekhe, usimjaji mtu kwa kumuona mtaani, wewe ni rafiki wangu wa siku nyingi. Shekhe unaongea sijai kuona tena. Akanipaisha, ni zamani sijai kusikia shehe yoyote dunia nzima tokea nzaliwe anaongea maneno. Sasa afu akaniambia, mimi ningekuwa wewe kila siku silali na swali qiyamul laili kumshukuru Allah. Baada pale nikasema ina maana kwenye ile dua nshaanza kukubalika sasa, inaonekana. Hili nililiomba udogoni. Lakini la pili udogoni nilimuomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo au njia ya kumsaidia mtu alosongwa na dhiki, alafu nisikie starehe kwa ile nsione kero. Basi mpaka sasa Mwenyezi Mungu amenipa sifa ile ya huruma ndani ya nafsi. Mtu akija na lake natamani mpaka limalizike. Yani hivi sasa namuomba Mungu anizidishie katika hili. Mimi mwenyewe midamu ile pesa ni yangu, kama nataka kutoka, mfano niko na milioni 2, nasema hii milioni acha niache ndani, kwa sababu nikitoka nayo lazima yote itaisha. Sasa nikimwona tu mtu hajaniambia nitampa, hajaniambia nitampa, ili Allah kanijalia, wala sioni ni balaa. Maana kuna baadhi ya watu wasema shekhe, mimi natoa tu natoa tu afu naishiwa. Huishiwi hata siku moja. Kwa hiyo hili Mwenyezi Mungu alinijalia kwa 100%. Hata hivi sasa nipo na vijana wamenizunguka, tunafanya shughuli pamoja, lakini kwa sababu ya riziki yao ni kwangu, wallahi hili najisikia furaha kweli kweli, sababu mtu ana mke wake, ana mzazi wake. Kwa hiyo hapa nilipo mpaka hivi sasa, kwa haraka haraka walokuwa chini yangu hawapungui watu 100 ambao alhamdulillah sababu ya riziki yao ipo kwangu. Kila upande walionizunguka na wanaamini mahesabu yao kwangu. Ili namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tena namuomba Mwenyezi Mungu aniongezee wengine wasiwe 100 wawe 1000 afu niwaweze. Ili nalitamani sana, Mungu alinijalia. La mwisho, kwa hiyo ndo nasema hata mashekhe hao nawaambia, mimi nikiona mnanitarajia kwamba hebu twende, wallahi sichoki. Ndo maana kile changu kidogo naona hakitoshi, naona kama kuna mwingine anipe uwape tu basi. Hivyo. Na la mwisho ambalo niliomba nikiwa mdogo, nilisema Mwenyezi Mungu ukinipa uwezo, naomba usinifanye nikawa tajiri sana, niwe kidogo tu ili hesabu yangu isiwe nzito siku ya Kiyama. Sasa hili sijui saa nyingine kama nabadilisha, Mungu nipe tu uwezo wote utakavyokuwa. Sasa nasema zamani niliomba nisipewe sana. Kwa hiyo naamini kama Mwenyezi Mungu atanitunukia kama alivyosema Sheikh Haidar yakuwe, pengine ile ikazuia, lakini zidisha dua zako tuangalie ipi itakuwa mshindi, ile ya zamani au ya sasa hivi. Inshallah mashekhe washajieleza vizuri sana. Lakini kuna njia watu wengine hawana M-Pesa, hawana Tigo Pesa, wala hawajui application hizo. Mtu anajua miamala kule nje ya kidunia inaitwa Western Union, inaitwa MoneyGram, wanaita Ria. Basi mtu akipata lile jina lako tu kule hakuhitajiki namba, anatumia namba hizo. Sheikh Haidar, na wewe una kitambulisho gani, kwa jina gani mtu anaweza akaandika?
Sawa sawa. Mimi nina kitambulisho cha taifa cha uraia yani. Na jina langu hilo hilo Haidar Ramadhani Msiru.
Aha, Sheikh Haidar kitambulisho chake kina majina matatu. Aweke Haidar, aweke Haidar. Maka akikosea herufi moja tu.
Nafikiri ni H soft.
Hivyo Anasema ni H soft.
Ile soft ile.
Maana yake sio ile ya Kiarabu mpaka Maana mtu mmoja zamani anaongopea wenzie, yani Kiarabu akina tabu, yani we ni kutia kila pahala aini aini tu. Maama usimchape mtoto utamuumiza we ushakuwa kwa hiyo ile he soft ni Haidar, kule tunaita he hamdawali Haidar. Haidar nani?
Ramadhani Msiyu.
Ramadhani Msiyu. Basi inshallah haya yamefahamika. Mwenyezi Mungu atupe taufiki.
Kuna namba hapo nimekosea, naomba unisaidie kufika. Ile namba nimekosea kutaja, badala ya kuanza na 786 nimeanza na 6 8.
Ile namba yake ya simu Sheikh Haidari anasema ni jumlisha 255 7 86
86 37
37 09 19.
09 19.
Hiyo ni Airtel. Mkimtumia kuna promotion ya mitandao. Juzi nimeona promotion ya Airtel, mtu akipata hela kutoka nje pengine akapata zawadi. Kwa hiyo tumieni na hiyo mitandao, pengine mashehe wakapata zawadi. Wakipata zawadi sio tangaia Sheikh Haidar. Inshallah. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.